Akitoa tamko la serikali hapa jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Bwana Selemani Jafo ameyataja mambo hayo walioweka msimamo kuwa ni pamoja na rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mkataba na makubaliano ya Paris, kujenga uwezo, kilimo na mabadiliko ya tabia nchi, uendelezaji na usambazaji wa teknolojia na mchango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa mujibu wa mkataba huu, nchi zilizoendelea ziliahidi kutoa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani bilioni 100 kila mwaka ifikapo mpaka mwaka 2025 ili fedha hizi ziwezeshe nchi zinazoendelea kama Tanzania kuweka mipango na mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Msimamo wa Tanzania katika hili ni kuzitaka nchi zinazoendelea kutimiza wajibu wao wa ahadi ya kutoa fedha hizi kama ilivyokubaliwa katika mkataba wa Paris.
Lakini pia waziri huyo wa nchi ofisi ya makamu wa rais akaweka wazi jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kutumia asilimia 2 hadi 3 ya pato la taifa katika kukabiliana na madhara hayo.
Ndugu wananchi, pamoja na ukweli kwamba Tanzania sio miongoni mwa nchi zinazozalisha gesi joto kwa wingi duniani, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imechukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zikiwemo kujenga uwezo wa kitaasisi, kutoa elimu kwa jamii na kuhimiza shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Mkutano wa 26 wa nchi wanachama mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi utafanyika katika jiji la Glasgow nchini Scotland kuanzia Oktoba 31 hadi Novemba 12 mwaka huu na utahudhuriwa na wajumbe takriban 3,000 kutoka nchi wanachama wakiwemo wakuu wa nchi hizo.